Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu tena katika episode ya leo, na leo ninaenda kuzungumzia juu ya vijana na utume. Vijana wa leo utume wao hauna nguvu. Hauna nguvu. Sasa unajiuliza kwa nini hauna nguvu? Na Mungu mara nyingi akiita vijana kwenye utume anataka awatie nguvu na hekima isiyoweza kufanya kazi yao. Vijana wao wengine wako wanasomea uchungaji, wengine wako kwenye master guide, wengine wanafundisha watoto katika majumuisho ya huduma kwa ujumla, lakini impact haipo. Shida ni nini? Ngoja tusome kwanza maneno ya Mungu. Isaya 40 fungu la 28 na 29. Je, hukujua? Je, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume na vijana wataanguka, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama mbawa kwa mbawa, kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo katika teksti hii nasema vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaanguka. Katika utafiti tu wa kawaida, idadi kubwa ya vijana wanajihusisha na uzinzi kubwa across the spectrum. Wanajihusisha na uangaliaji wa picha za ngono across the spectrum. Wanajihusisha na masturbation across the spectrum. Wameanguka na kuzimia. Huduma yao haina nguvu, imepwaya. Imepwaya. Wanatamani wamfanyie Mungu kazi, lakini wamepwaya. Wamepwaya. Lakini Isaya anasema kwamba wale vijana wataomngojea Bwana watakapokuwa na maombi mengi na usomaji wa maandiko na kuishi maisha ya usafi kama Yusufu, watakuwa na impact katika huduma. Utakuwa na impact katika huduma. Kwa hiyo kama unataka uwe na impact katika huduma, hayo mambo matatu niliyoyasema yakimbie: uzinzi, masturbation, picha za uchi za mtandaoni, yakimbie zaidi ya ukoma. Jiegemeze katika Bwana. Pata nguvu mpya ya Roho Mtakatifu ndani yako. Tembea katika uaminifu. Lakini pia natoa rai kwa wachungaji wa maeneo mbalimbali, makanisa mbalimbali, iweni karibu na vijana wanataabika wakiwa peke yao. Wasaidieni vijana, waombeeni, watieni moyo, fungeni pamoja nao, waelekezeni njia ya Bwana. Bwana atatupigania. Barikiwe sana hadi wakati mwingine, karibu sana. Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu tena katika episode nyingine wakati huu wa sasa. Nafurahi kwamba napata mrejesho mbalimbali kwamba watu wanabarikiwa na hizi episode fupi fupi za kutia moyo. Katika wakati huu kuna tangazo la kazi limetolewa. Tangazo la kazi, wakunga wanatafutwa. Wakunga wanatafutwa. Wanatafuta wakunga, maana kuna kazi kubwa iliyopo sio ya kawaida. Wanatafuta wakunga. Wakunga wacha Mungu kama Shifra and Pua. Wakunga wanaomwabudu Bwana, wakunga wanaojua ethics za kazi, wakunga waliojazwa na Roho Mtakatifu, wakunga ambao bora wamsikilize Mungu kuliko mtu yoyote. Wakunga wanatafutwa. Watu some kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 66 fungu la 6 all the way mpaka la 8, anasema kwamba sauti ya fujo itokayo mjini, Sauti itokayo hekaluni, sauti ya Bwana walipaye adui zake adhabu. Kabla hajaona utungu alizaa, kabla ya maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara moja? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Mara Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Sayuni inawakilisha kanisa la Mungu. Tunapoelekea katika mwisho wa wakati, Sayuni atazaa watoto kwa mamilioni na mara moja. Yaani watoto kwa mamilioni na mara moja. Sasa hawa watoto wanakuja kwa wingi lukuki. Yaani taifa linazaliwa kwa siku moja. Sasa katika kuwalea hawa watoto wanaokuja, watoka madhehebu mbalimbali, makanisa mbalimbali, watakuja katika kanisa la Mungu linalomwabudu Mungu katika roho na kweli, kanisa linaloabudu katika siku ya Sabato. Wanakuja mamilioni wakiguswa na ujumbe wa malaika watatu na yule mwingine wa Ufunuo 18, wanakuja mamilioni. Je, ni nani atakayewatunza? Wanatafuta wakunga. Je, uko tayari kuwa mkunga utayesaidia kuzalisha na kutunza hao watoto wataozaliwa? Yesu anakualika. Ukifanya kazi hii unahaidiwa ujira wa mshahara wa uzima wa milele. Karibu. Mimi nimesha apply na nimeshakubaliwa. Ungana pamoja nami. Ubariki katika jina la Yesu. Amen.